Atoke kwa hiyo chama.
Mm.
Vile aliungana na Uhuru.
Mm.
Na sasa hawa wabunge, unajua wabunge walichaguliwa na wananchi, hawakuchaguliwa na Amolo Odinga.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Amolo Odinga hakuna kitu yenye anaweza peana hawa wananchi na hawa watu.
Mm.
Hakuna hata kitu kimoja hawezi. Hata unga tu ya paketi moja ya 2 kg hawezi kupeana.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So hawa watu wameenda kwa William Samoei Ruto ambaye ndiye president wa Kenya, ambaye anaweza kurusha vitu maendeleo kwao, kama ni mahospitali, mabarabara, nini, anaweza kuleta kufadhili mashule nini huko.
Mm. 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 Mm.
Musa hana kitu yoyote, ni kupweka tu na kupweka tu, kupweka, hakuna kitu.
Mm.
Hii ni mti yenye hawezi kuzaa kitu.
Mm. Mm.
Sasa mtu anaweza kupanda kitu akae kwa mti yenye haina kitu.
Mm.
So hawa watu walienda kuleta matunda waletee watu wao.
Lakini sasa, lakini mbona mnaogopa handshake?
Handshake, my friend.
Mm.
Huyu mzee mkiallow handshake.
Kwanza naibu wa rais Rigathi Gachagua, kimaoni yako kama mfuasi wa UDA, mbona mna feel like baba akiingia pale wasalimiana Raila Odinga mambo yanaweza kuwa tofauti?
Yes. Yes. Mimi napenda sana Gachagua.
Mm.
Unaona huyu Gachagua ni mtu ambaye anasema tu kweli.
Mm.
Gachagua atakwambia tu kweli. Yeye huwa hafichangi.
Mm.
Na hiyo kitu moja anapendea Deputy President
Mm.
Derek G.
Riggy G.
Huyu mzee alipoenda handshake na Uhuru Kenyatta.
Mm. Mm. Mm.
Unakumbuka before that Uhuru Kenyatta na Ruto walikuwa wakienda kwa nini wamevaa shati na tai zinafanana na longi.
Mm. Mm. Mm.
Unakumbuka?
Mm.
Eh?
Mhm.
Walikuwa wanapendana kama nini? Chanda na pete. Chanda na pete.
Uhuru na Ruto.
Uhuru na Ruto.
Mm.
Yes. Ukiamua leo tuvae suti yenye inakaa kala fulani, wanavaa hiyo. Unaona? Walikuwa wanapendana.
Mm.
Lakini immediately after the handshake, Uhuru alianza kuona Ruto ati ni maadui. Anaanza kusema ati unajua Ruto anapanga usiku kumuua. Anapanga Ruto ameshikana na vitu zingine. Yaani anaona kama Ruto sasa ni adui yake. Anaona sasa Raila ndio mfuasi wake, ndio mtu anaweza kumsupport. Anaanza kuita Raila ati my brother. My brother imeanza lini? My brother ni huyu ndio mtu aliwasukuma ICC. Alienda Hague kwa sababu mtu huyu Raila huyu. Huyu Uhuru akasahau kwamba umetembea wakaenda Hague kwa sababu ya Raila. Lakini handshake,
Mm.
huyu mzee ni mchawi bwana.
Mm?
Ni mchawi. Unajua masiara anaenda huko ng'ambo, anaenda ng'ambo ng'ambo. Anakujanga na mazingaombwe.
Mm.
Akikusalimia hata wewe saa hii tukusalimia, akuja kusalimia.
Mm.
Hutakuwa wewe.
Kama nikikusalimia hivi nitageuka.
Aya, hutakuwa wewe. Utageuka huyu jamaa. Huyu jamaa utamgeuka.
Eh.
Ai, mazingaombwe huyu jamaa.
Eh. Mm.
Tunaijua. Ndio unaona Riggy G akasema, my brother, sio ati amekataa handshake, lakini tumekataa wewe.
Mm. Mm.
Kwa sababu wewe ukisha shake mkono ulifanya Uhuru Kenyatta hata alikuwa anaenda kanisani akakataa kwenda kanisani
Mm. Mm. Mm.
kwa sababu ya handshake. Uhuru Kenyatta alikuwanga mtu ambaye hata anawatembelea Wakikuyu kwao, alikataa kwenda kwao. Sasa most of the time alikuwa anaenda kwa Raila kwa Kisumu.
Mm.
Yeye alisahau kwao, sasa anaenda Kisumu. Akili ikabadilika.
Mm.
Akiona Mount Kenya Central anaona ni kama mbali. Sasa Kisumu ni karibu. Most of the time ulikuwa unaona tu Uhuru anaenda ati anaenda Kisumu. So saa hii handshake ikianza, hii serikali itaharibika. Itaharibika.
Lakini nikuulize, kulikuwa na shida rais akienda kutembelea Raila Odinga ama akienda kutembea Kisumu?
Unajua akienda kutembea tu huko in a normal circumstances hakuna shida. Lakini ile yenye sasa wewe anaenda huko sababu amepewa kifumba macho, amechanganyikiwa kiakili. Sasa yeye anajikutanga tu hapo huko.
Mm.
Hiyo sio sawa.
Mm.
Hiyo sio sawa. Sasa ile yenye ulikuwa unaonanga hiyo ilikuwa amechanganyikiwa, ndio ulikuwa anaenda.
Akipeleka maendeleo.
Sasa wamemfunga, sasa ni maendeleo huko huko. Alikuwa karibu angetoa hata na mfuko wake ya ndani. Angetoa, apeleke huko.
Lakini nikuulize, kwani shida iko wapi? Kwa sababu Kisumu pia ni Kenya na
Santi balance.
Kisumu sasa ni ndio inakula peke yake. Mbona hao wangepeleka Kakamega? Mbona sio?